Kuna kundi kubwa la mitamba na ndama.
Hata hawa tuchukue kondoo, watu wanalika, tukachome nyama, siona mwenyewe. Tumepita kwenye shamba hili. Shamba hili lina changamoto kwamba na yenyewe lilikuwa linamwagiwa kwa kutumia pampu bila kufuata utaratibu. Lakini tumeona mifugo imeingizwa katika shamba inakula vitunguu. Sasa hiki ni kinyume cha taratibu na ni kinyume cha sheria. Na mambo haya ndio yanayoleta uvunjifu wa amani. Sasa mimi nitoe rai kwa wakazi wenzangu wa mkoa wa Pwani, tufate sheria. Mifugo hii tunaichukua, tunaondoka nayo na tunaenda sasa tutafata taratibu za kisheria. Lakini mimi niombe tu kwa hizi halmashauri zetu mnaotengeneza sheria ndogo, mzibadili sheria zile haraka sana. Inaonekana adhabu ile haitoshi. Haitoshi. Watu wanafanya makusudi kwa kujua kwamba watapata adhabu ambao wataweza kulipa faini. Hatuwezi kubali katika hali kama hii endelee. Sasa mmejionea wenyewe na sisi tutachukua hatua. Na eneo hili ni miongoni mwa maeneo ambayo yana migogoro mikubwa sana. Sasa naambiwa vijiji vya kule mbele ni changamoto. Wiki ijayo tutapanga, tutafanya ziara kijiji kwa kijiji maeneo haya mpaka tuhakikishe kwamba changamoto hii inakwisha. Na tulikuwa tuna katibu mkuu wa Wizara ya Afya Dr. Jingu, tulizungumza utaratibu unaotumika hapa. Mnaona wanaochunga ni watoto wadogo. Watoto wa kwanza hawana uwezo wa kuangalia mifugo hii, lakini pili, wananyimwa haki yao ya msingi ya kupelekwa shule. Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu mpendwa, anafanya kazi kubwa, ametoa pesa nyingi. Sisi kwa mfano katika mkoa wa Pwani tumepata bilioni 13.39 kwa ajili ya zile fedha za maendeleo zinazotokana na ugonjwa wa uviko, lakini upande wa madarasa ni karibu bilioni 8.45 hivi, na tunajenga madarasa karibu 424. Sasa watoto hapa, pamoja kwamba tunajenga madarasa yote hayo, watoto ambao wanatakiwa kusoma wanaletwa kuchunga mifugo. Hawana uwezo wa kudhibiti mifugo hiyo, wanaingiza katika mashamba, tunahatarisha maisha yao, lakini baya zaidi tunawanyima haki ya kwenda shule ili kuhakikisha kwamba wanakuwa na maisha mazuri hapo baadaye. Hatuwezi kukubali na hatuwezi kuvumilia hali hii. Tutawatafuta na wazazi wao, tutashughulika nao. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hili hatuwezi kulivumilia. Tuchukue hatua, tuwatafute wazazi. Na nadhani tufanye mikutano na wazazi waache haya mambo. Tukiona watoto hawaendi shule, tunawakamata na wazazi wao, tunawaweka ndani. Tunawachukulia hatua za kisheria. Haiwezekani. Sasa bila hivyo wataendelea na mtindo. Ndio maana wanatuma watoto kuchunga, alafu wanajua watoto wakitoka pale wanakimbia, baadaye wanakuja kufuata ng'ombe wanalipa faini. Hatuwezi kuvumilia. Tumeamua kumaliza migogoro ya ardhi kwenye mkoa huu. Tumeamua kumaliza migogoro ya wafugaji na watumiaji wengine wa ardhi, na tutahakikisha tunafanikiwa.